Avesta to the guest of leader, J Combat X winning, Avesta to best to the guest, Avida Para Maurice.
69 zile tatu napendaga sana zile tatu, afu hela napendaga niwe na hela kama yeye, afu kuchezesha watoto wa watu uchi ndo mambo yangu sasa.
Okay, habari gani popote ulipo mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV, na kwenye mics mwingine ni mimi hapa Omar Mustafa, nyuma kamera akiwepo Mr. Nigaman. Na time hii hapa tupo na kijana unaenda kuishi naye, utaenda kusikia ambavyo ataongea na vingi ambavyo vitaongeleka hapa. Mambo vipi?
Safi, niko poa.
Uko poa? Kwa majina?
Naitwa Winning JD au 69.
69 wa Kempo au hivi 69 ni kitu gani ambacho unazingatia sana ukifanya asubuhi?
Ndio. 69 mi kama 69 kwanza napenda furaha, afu mi namwiga naishi kama 69 wa Marekani vile.
Au vipi? Of course 69 asubuhi akipiga mswaki na hela na wewe hivyo hivyo.
Ndio hivyo, na nafurahi na watu.
Okay. Na kitu gani ambacho 69 anapendelea ukifanya akiwa nyumbani kwao?
Anapenda sana kugusa hela, anapenda kugawa watu hela, na mimi hivyo hivyo.
Au vipi? Of course nikisema nigawie hapa nini kidogo nini kibunda una?
Tembea na keshi labda kwenye M-Pesa nikutumie.
Okay. Hivi 69 alianza kumuiga 69 na ni official lini labda, na ilikuwa muda gani toka uanze kumuiga?
Nilianza kumwiga 2024 ndio nilianza kufanya contact nikamuiga, watu wakanisupport na hadi hivi namuiga na sitaacha kumuiga.
Okay. Na ni kitu gani ambacho kilikushawishi zaidi hadi ukafikia stage ya kumuiga 69?
Mimi nilianza kumpenda tangu nilikuwa mdogo, nikasema nitafanyaga tu nilikuwa na simu kubwa, nikapata simu na nikaanza kufanya contact.
Okay, na ni kitu gani ambacho 69 huwa akikifanya wewe unavutiwa sana na kile kitu? Maana kuna vitu ambavyo mtu akivifanya unasema ah, ule jamaa anaweza, na mimi kile kitu nitakuja kukifanya one day.
Kwanza 69 zile tatu napendaga sana zile tatu, afu hela napendaga niwe na hela kama yeye, afu kuchezesha watoto wa watu uchi ndo mambo yangu sasa.
Si ndio vitu ambavyo unatamani uvifanye na wewe?
Nikiwa na hela kama yeye.
Okay, hatutakupiga hivi. 69 ambao tunafahamu ambao ni wewe hapo hivi kwenye familia ni wewe ni mtoto wangapi, unaishije labda?
Mimi kwenye familia, mimi kwa mamangu na babangu, mimi ndo wa kwanza tena wa mwisho.
Okay.
Yaani mamangu akubahatika kupata mwingine mtoto tofauti na mimi.
Okay. Na ni kitu gani ambacho sana unapendelea ukifanya ukiwa nyumbani nini, ukiwa na familia nini?
Napenda kupiga na wazazi wangu story, nachezea simu mtandaoni, ndo maisha yangu haya.
Okay. Na pia tulikuona ulikuwa role model kama sijakosea.
Mimi nilikuwa model, nilikuwa piga picha.
Na ni kitu gani ambacho kilikutoa kuwa role model na kuja kuwa creator content?
Mimi kwenye modo ideas niishia.
Okay.
Na kwenye modo wapiga picha walikuwa wengi sana na watoto tunaanza kupishana nao. Nikasema hamna, sitapiga tena picha. Acha niwe creator.
Okay.
Ndio hivyo.
Na ucreator wako unakuwa ucreator ambao upoje labda?
Mimi ni mbunifu. Hata hapa naweza nikabuni kitu na tunafanya tu.
Okay. Kama kitu gani?
Naanza kucheza cheza hapa 69 nabuni.
Okay. Na kuna nini ulisema kwamba 69 ambaye ni mtu ambaye anapenda kuchezesha watoto wa watu uchi. Vipi kidogo una shemu au vipi?
Inaye.
Nani? Anaitwa nani?
Anaitwa Dogozu.
Dogozu.
Ila sio Dogozu wa Nyago. Dogozu anaishi Matenti.
Kwa hiyo Dogozu kwako au vipi? Hivi ni kitu gani ambacho ulivutiwa sana kwa Dogozu?
Shape.
Shape. Kozi ukiona shape leli mtu wetu unapagaa au vipi?
Sana.
Umenifurahisha sana. Hivi ni kitu gani ambacho 69 ambaye ni wewe ushawahi kukipitia kwenye maisha yako na uwezi ukakisahau kabisa?
Mimi kupitia shida, siwezi nikasahau shida yangu ambayo nishawahi kupitia.
Kama shida gani ambazo ushawahi kupitia?
Sina hela, yaani nahangaika kutafuta hela, sipati hela, yaani shida ni nyingi kweli. Na tunataka rudi Kongo, sijui Kongo nitaenda fanya nini.
Mtarudi lini?
Nasema tarehe 13 ndio itatoka taarifa. Sijui sasa kama tutarudi mwezi gani.
Okay, na tukiangalia 69 kwenye huu creator wake anategemea kupata mafanikio gani kwa hivi vipaji ambavyo anazidi kuvionyesha kwa hapa kwetu?
Mimi natamani kuwa mtu mkubwa.
Okay.
Watu wanizungumzie nikipita ndio ule dogo, ndio nataka tu.
Tofauti na 69 ni mtu gani ambaye unatamani uishi, unawishi uwe kama yeye?
Kama yeye hapa duniani.
Yeah.
Natamani kuwa kama Wizkid.
Okay. Na Wizkid, kwa nini utamani kuwa kama Wizkid?
Ambavyo anavaa, kwani msanii mzuri.
Okay.
Ndio napenda kumuiga naye.
Okay.
Wewe ni kijana ambaye unapitia haso sana na unapambana kupambania kipaji chako na creator wako pia. Hivi ni kitu gani ambacho unapitia sana kwenye huo ubunifu wako, kwenye vile unavyojichora matatu nini, unavyosema sema nini, ni kitu gani ambacho unapitia kama changamoto kwenye ule creator wako?
Kwanza nikaanza kujichora, watu wananicheka, mademu wananicheka sana, lakini mimi napambana tu.
Okay.
Najua ipo siku tu.
Kipaji chako kitakufikisha sehemu. Na tungependa utuelezee kidogo kuhusiana na maisha yako, nini ulikuwa hivi nini nini kama hivyo.
Tangu utotoni.
Yeah.
Sikumbuki vya utotoni.
Na unatuelezea kidogo kiufupi.
Siwezi nikuelezea, maisha ni magumu sana. Yaani sijui nitaanzia wapi.
Okay. Na kama ulivyosema hapo wanategemea kututoa hapa kambini. Hivi wewe wakikutoa hapa kambini utaelekea wapi?
Mimi nitaenda Kongo nile zile 500,000 na simu afu niende Dubai kutafuta maisha sasa.
Uende Dubai au vipi? Kwa nikikuona kijana una ndoto nyingi sana. Na kitu kimoja cha kumalizia ambacho napenda useme kwa siku ya leo. Yaani wewe ni kijana ambaye una haso na kuna vijana wengine ambao wana haso kama wewe. Ni kitu gani ambacho unaweza ukawashauri vijana wote ambao wana haso kama wewe ili wapate mafanikio kiuharaka zaidi?
Mimi nawashauri wapambane, wamuombe Mungu, Mungu atawajalia watakuwa kama mimi tu. Ndio hiyo. Wapambane sana kabisa. Wasijali na macomment eti dogo hamtafika mbali. Ukifuatana na comment huwezi ukafanya kitu chochote. Ndio maana wachana na macomment wa focus. Kama wapigwa picha wa Facebook. Naombea Mungu sana. Yaani wapige picha kali hadi na wajulikane. Ndio hivyo.
Na hapa kwetu kwa creator content yupi ambao unakubali zaidi?
Mavo.
Mavo. Mavo anafanya creator gani labda?
Nani creator sijui anaitwa Merve the creator mtandaoni. Sijui kama ushawahi kumfuatilia. Huyo jamaa.
Na kitu gani ambacho kimekushawishi hadi umkubali yeye kuliko wengine?
Kwanza ndio mtu wa kwanza followers hapa kambini, anapiga yani ana create vitu vikubwa sana hadi na sisi tunamuiga kama vile kuunganisha picha, yeye ndo alivyoanzisha hapa kambini. Ndio hivyo.
Na demu gani ambao unamfagilia sana kwa hapa kwetu ukisema mimi nikiwa na yule bwana nimetoboa kambini?
Pela.
Pela. Anaishi wapi? Aye. Kozi ni mtu wa mitandaoni au ni mtu wa mtaani?
Amna, ni mwimba kwaya.
Mwimba kwaya au vipi?
Yeah. Yeah.
Poa, tukipenda utuambie neno moja la kumalizia kwa siku ya leo ambapo tumekuja kupiga na wewe mastori.
Mimi nashukuru kwanza kunifuata hapa, tumerekodi vizuri. Nashukuru tu kwa hilo.
Na pia tunakuona mnakwaga wawili, vipi ule mwingine amebaki wapi?
Dogo nilimvumisha ashakuwa na brand, anajikuta ashaanza amka saa 2 anaenda tembea. Nishampigia simu haipatikani.
Ulikuwa na Omar Mustafa, nyuma ya kamera akiwepo Mr. Nigaman, na hii ni TWM Media. Tulikuwa naye kijana hapa, tulikuwa naishi naye kama ulivyosikia alivyosema kiujumla kuhusiana na maisha yake na kazi yake ambayo anaifanya, ambapo anafanya ubunifu wa mtandaoni. Mimi ni Tage Omari Mustafa.